استعاذة قارئ القرآن بالله من الشيطان إعداد للنفس حتى تستقبل كلام الله بصفاء لا يشوبه نزغ من الشيطان. وحين تستعيذ من الشيطان وهو خلق الله، تستعيذ بمن؟ بمن خلقه. لا يقوى الشيطان على أن لا تكون له مواجهة إلا إذا انفرد بك دون خالقك. أما أن تكون في معية خالقك فلن يجرؤ الشيطان أن يذهب إليك أبدا. ولذلك المعية مع الحق سبحانه وتعالى يعطيها الله صورة تخلع قدرته على العاجز.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, hikma Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh leo ni kutufahamisha umuhimu wa kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim katika kusoma Qur'ani, kama ilivyokuja katika aya sura An-Nahl ya 98, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi unapotaka kusoma Qur'ani jikinge kwa Allah na shetani ambaye aliyebaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Alisti'adha pia imekuja aya nyingine katika sura Fussilat, imma yanzaghannaka wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Na shetani akikuchochea chochea kwa uchochezi, wewe jikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Anasema Sheikh Sha'rawi, isti'adhatu qari al-Qur'an billahi minash shaitan, kule kujikinga kwa yule msoma Qur'ani, kujikinga kwa Allah kutokana na shetani. Hii anasema idadun linnafsi, kuitayarisha nafsi, hata tastakbila kalam Allahi bisafa, kuitayarisha nafsi yako na kuupa utulivu hata iweze kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu bisafa, kwa usafi kabisa, la yashubuhu nazghun min ash-shaytan, isiyochanganyika kabisa na uchochezi na kukutiatia maneno na wasiwasi kutokana na shetani. Wa hina tastaidhu min ash-shaytan wa huwa khalqu Allah, na basi unapojikinga kwa Allah kutokana na shetani, naye ni kiumbe aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tastaidhu biman, unajikinga kwa nani? Tastaidhu bi khaliqihi, biman khalaqahu, unajikinga kwa yule aliyemuumba shetani. La yaqwa shaitanu ala alla takuna lahu muwajaha, hawezi kuwa na nguvu shetani yoyote ya kuweza kupambana na wewe, ila idha nfarada bika, ila unapokuwa wewe peke yako, hujaleta audhu billahi minash shaitani rajim, hujajikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na shetani. Ila idha nfarada bika duna khaliqika, wanapokuwa pamoja na wewe peke yenu tu, bila ya Mola wako, bila ya kuleta audhu billahi minash shaitani rajim, ukajikinga ukachukua hasana rabbania kujikinga kwa Allah, hapa basi ndio anaweza kushinda. Ama ukiwa pamoja na Allah, ama antakuna fi ma'iyat khaliqik, unapokuwa ule pamoja wako pamoja na yule aliyekuumba wewe, falan yajru ash-shaytan, hawezi kabisa, wala hawe na ushujaa wowote. Falan yajru ash-shaytan an yadhhaba ilayka abada, kuweza kukudanganya na kukupoteza na kukutoa nje ya yale unayosoma. Walidhalika almaiyatu maa alkhalq, kule kuwa pamoja na alkhalq, almaiyatu maa alhaqi subhanahu wa ta'ala, kuwa pamoja na alhaq Mwenyezi Mungu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Yutiha Allahu suratu takhlu qudratahu ala alajiz, inatupa sisi picha namna gani kuondoka kwa uwezo wake shetani kwa wewe binadamu. Wewe ni ajiz, huna uwezo wote wa kupambana naye, lakini unapoleta hapo, unashajikinga kwa Allah, umechukua nguvu za a'udhu billahi minash shaitani rajim kuweza kumfanya shetani awe ajiz, hana uwezo wote wa kupambana na wewe. Hapo unapata maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa masafi kabisa. Tastakbilu kalam Allah bisafa, unapokea maneno ya Allah kwa usafi kabisa. Hadha